Matendo yake ndiyo yatakayomsema. Matendo yake ndiyo yatakayomsema. Magufuli anajinadi kama kwamba ati ni rais bora kuliko wote waliowahi kutokea Tanzania, but the truth is Magufuli is the nightmare and the accident to the Tanzanian freedom and justice, and is a big damage to the democracy and the rule of law to the country. And the damage he has caused the country may have everlasting repercussion or long-lasting repercussion if there will be no rectifying measures to deal with this individual, this despotic individual. I said before, and now I'm saying in general, the best way to deal with African dictators is to assure them that their escapades, their dictatorial tendencies have consequences. And we as Africans will not achieve this by trying to fight the entire armies, but taking the war directly to those persons who are dictators in our countries. Don't worry about overturning the entire government. If your government, my fellow African, if your government is under a dictator, the best way to eradicate the dictatorship and the anarchy and the turmoil caused to the citizens because of the double standards and the threats to the media and civil societies, the best way it is to eliminate this dictator personally, unless he changes. And then leave the government intact, let his vice president take over, or the prime minister, and if he happened to follow his footsteps, the same will befall him. The same fate will befall him. Nikisema kwa Kiswahili na nimesema hivi kwa Kiingereza kwa makusudi, kwa sababu wako watakaodai kusema kwamba mimi nachochea vurugu. Sichochei vurugu ya aina yoyote. Nachosema kwamba hawa madikteta wanahusika katika uharibifu wa maisha, uharibifu wa haki, uharibifu wa demokrasi, uharibifu wa utawala wa sheria, na kwa njia pekee ya kuweza kusimamisha, kusitisha tabia hii Afrika, sio kupambana na majeshi ya nchi, sio kutaka kuangusha serikali, lakini ni kumuondoa dikteta mwenyewe personally, surgical removal of these dictators, kumuondoa dikteta mwenyewe na kuiacha serikali, makamu wake achukue nchi au waziri mkuu. Na kama huyo makamu wake au waziri mkuu akifuata tabia yake ile ile, atakumbana na kilichompata yeye mwenyewe mpaka pale ambapo watajua kwamba hii tabia ya kidikteta, hii biashara ya kidikteta ni ya hatari, na ndipo Afrika itaishi kwa demokrasi na uhuru wa kweli. Thank you and thank you very much.